Kutoka Sauti ya Amerika, hii ni Duniani Leo na haya ndiyo yaliyomo. Serikali ya China yajibu kuhusu ongezeko la ushuru mpya uliowekwa na Marekani. Viongozi wa peninsula ya Korea wakutana Pyongyang kwa mazungumzo ya amani. Shukran, naitwa Mary Mgawe. Karibu kufuatana nami katika Duniani Leo moja kwa moja kutoka Washington DC. Na tukianzia huko barani Asia, China imeahidi kulipiza kisasi dhidi ya Marekani na kuonya kuhusu mazungumzo ya kibiashara baada ya rais wa Marekani Donald Trump kuongeza ushuru mwingine wenye thamani ya dola bilioni 200 katika bidhaa za China zinazoingia Marekani. Ushuru huo utaanza rasmi wiki ijayo na utaongezeka kwa asilimia 25 ifikapo mwishoni mwa mwaka 2018. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa China, Geng Shuang, amekataa kutoa ratiba ya majibu ya Beijing, lakini akaeleza kuwa uamuzi uliochukuliwa na Marekani haukubaliki. Marekani imesema kwamba kama China itajibu kinyume dhidi ya wakulima na viwanda vya Marekani, basi itaongeza tena ushuru kwa takriban dola bilioni 267 ya bidhaa kutoka nje. Rais wa Korea Kusini Moon Jae-in yuko Pyongyang kwa siku tatu za mwanzo za mashauriano na kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong-un. Moon aliwasili leo Jumanne na kulakiwa kwa shangwe na mamia ya wafuasi wake waliokuwa wakipeperusha bendera za Korea Kaskazini na ile ya Muungano wa Korea. Korea Kusini ilifuatilia ziara hiyo ya Moon kwa njia ya televisheni huko Pyongyang, na wengine wameeleza matumaini ya matokeo mazuri katika mkutano wake na kiongozi huyo wa Korea Kaskazini. Jung Jung-sang, mfanyabiashara, anaeleza matumaini yake.
일단 국민으로서 감격스럽죠.
Kama mwananchi wa Korea Kusini nimeridhika sana. Ingawa kulikuwa hakuna matukio makubwa kwenye mkutano wa kwanza na wa pili, natumaini kitu kizuri kitatokea katika mkutano huu.
Naam, na mkutano wa 28 wa Umoja wa Mataifa kanda ya Afrika wa wakuu wa vyombo vinavyopambana na biashara ya dawa za kulevya unaendelea jijini Dar es Salaam nchini Tanzania, wakati ambapo inaelezwa kuwa bara hilo bado ni njia kuu ya usafirishaji wa dawa hizo za kulevya. Mwandishi wetu Idi Uwesu anatuarifu zaidi.
Ukanda wa Afrika Mashariki ni moja ya maeneo yanayotumiwa kupitisha dawa za kulevya kutoka bara la Marekani ya Kusini kusafirishwa kwenda maeneo mbalimbali ya dunia. Hali hii huenda inatokana na uwezo duni kwa nchi za ukanda huu katika kubaini utoroshwaji wa dawa za kulevya. Mwakilishi wa shirika la Umoja wa Mataifa la kupambana na dawa za kulevya na jinai kwa ukanda wa Afrika Mashariki, Dr. Amado Philip de Andres, anasema jukwaa hili ni muhimu kwani litatoa fursa ya majadiliano juu ya namna itakayosaidia kuzuia hali hii kwa nchi za Afrika.
We have increasing challenges in Eastern Africa.
Kuna ongezeko la changamoto ya madawa Afrika ya Mashariki kuliko maeneo mengine ya Afrika. Tuna ongezeko kubwa la heroin, tunaongelea zaidi ya tani milioni 200 za heroin kuingia kila mwaka.
Tanzania ni moja ya nchi zinazoshuhudia athari za biashara ya dawa za kulevya licha ya kuendelea na jitihada zaidi za kumaliza biashara hii haramu.
Yaani kufuatana leo kimazingira vile vile ni hela yenyewe ngumu. Unajua mtu lazima umkwale mtu, yani umuibie, yani kidesign. Unajua ile? Unaiba, unakuja unatumia.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa anasema takriban asilimia 21 ya waathirika wa dawa za kulevya pia wamepata virusi vya ukimwi.
Tunazo dawa ambazo zinatengenezwa kutoka viwandani, nao pia watusaidie kupendekeza namna mzuri ya kushirikisha taasisi zinazotumia kemikali zile ambazo kwa watu wasiokuwa waaminifu wanatumia kemikali hizo kwenda kutumika kama madawa ya kulevya.
Mkutano huu unaowakutanisha wasimamizi wa sheria za dawa za kulevya kutoka nchi 54 barani Afrika unatarajiwa kuibuka na masuala yatakayokuwa mwarobaini wa biashara hii, lakini masuala mtambuka ikiwemo uzalishaji wa dawa za kutibu binadamu zenye kemikali za vilevi ambazo pia hutumiwa kutengeneza dawa za kulevya. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Marekani imetangaza kupunguzwa kwa idadi ya wakimbizi watakaoruhusiwa kuingia nchini mwaka ujao kutoka 45,000 hadi 30,000. Waziri wa mambo ya nje Mike Pompeo amesema kwamba hatua hiyo ya utawala wa Trump inanuia kutoa hamasisho kwa mataifa mengine kuwapokea wakimbizi kutoka nchi zilizo karibu nayo, na kuongeza kwamba Marekani pia itawapokea wakimbizi wa kisiasa wapatao 280,000. Serikali ya Israeli imesema itaruhusu raia 1,000 wa Ethiopia kuhamia nchini humo, ambayo ni hatua isiyo ya kawaida baina ya nchi hizo. Hata hivyo, idadi hiyo ni ndogo kuliko Waethiopia Wayahudi 8,000 ambao wananuia kuhamia Israeli. Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu amesema kwamba kamati maalum imekubali kuwapokea Waethiopia hao ambao tayari wana watoto nchini Israeli. Na mjasiriamali maarufu raia wa Japan amejiandikisha kuwa abiria wa kwanza kufanya safari ya mwezini katika safari ya kwanza ya chombo kinachomilikiwa kibinafsi cha SpaceX. Mhasisi wa kampuni ya SpaceX Elon Musk ametangaza kwamba muuzaji maarufu wa mavazi kwa njia ya internet na ambaye pia ni mmiliki wa kampuni ya Zuzu Yusaku Maezawa atazunguka mwezi akiwa ndani ya chombo kilichopewa jina Big Falcon Rocket kwenye safari inayotarajiwa kufanyika mwaka wa 2023.
Naam, na katika mwendelezo wa makala yetu kuhusu ujangili, leo tunaangazia hifadhi ya wanyama ya Selous nchini Tanzania yenye ukubwa wa kilomita za mraba 55,000 ikiwa ni ya pili kwa ukubwa barani Afrika. Ni kituo cha safari chenye wanyama na pia ni kituo cha wawindaji wa tembo. Aprili mwaka huu, serikali ya Tanzania kwa kushirikiana na shirika la wanyama duniani WWF walianzisha juhudi mpya za kufuatilia tembo kwa kuangazia mienendo yao kwa vifaa maalum. Idi Ligongo alitembelea mbuga hiyo na hapa anatuarifu.
Pori la akiba la Selous nchini Tanzania ni moja ya maeneo yenye utajiri mkubwa wa wanyamapori Afrika, lakini ni sehemu mbaya kwa tembo. Majangili wamewaangamiza tembo kwa kiwango kikubwa. Mwaka 2009 takriban tembo 114,000 waliishi hapa. Miaka mitano baadaye, 43,000 ndiyo tu waliobakia. Asilimia 60 ya tembo haipo. Mubarak Kabalika ni fundi mwashi kutoka kijiji cha Tapika kaskazini mashariki mwa mpaka wa Selous. Pia ana wajibu mwingine wa kujitolea kuwa mstari wa mbele katika vita vya kupambana na ujangili.
Tunafanya tu kwa sababu tayari tunasema tumeshaingia kwenye shughuli hizi. Pia vile vile kwa sababu kuna baadhi ya asilimia zinapatikana kwa kuboresha baadhi ya maeneo yetu. Kwa mfano tukisema tutazungumzia shule, tutazungumzia afya kidogo, tena vitu vyenyewe vimeboreshwa kidogo kidogo.
Juhudi hizi za kuwajumuisha wenyeji kupambana na ujangili ni ushirika kati ya serikali ya Tanzania na shirika la World Wildlife Fund. WWF inatoa fedha kwa vijiji kama Tapika kwa ajili ya miradi ya jamii ili wanakijiji waweze kufuatilia majangili. Hawa wenyeji wanajitolea ni masikini.
Toka jana nafikiri umeniona nakaa mpaka sasa hivi sijui napata nini, alafu naenda polini kama hivi namkuta mtu, nimemkamata mtu yupo tu polini, inawezekana hana mzigo wote, kwa sababu sheria yetu sisi tukimkuta mtu yote kwenye eneo hili ni mhalifu. Kwa hiyo yeye kuwajibika kwenye uhalifu atakata anambia bana, shika shilingi 20,000 au shika 25,000, si toka jana, na maana hatujakula hapa tulipo 25,000 watu watano, naona hata hii inatufaa hii.
Majangili hawako mbali na Mubarak. Kwa kweli ni watu ambao amekuwa nao. Kuwa jangili si kazi ngumu kwa vijana wa vijijini wanaoishi katika umasikini. Musa Omari Matimbwa amerithi kazi ya ujangili kutoka kwa baba yake. Anaelezea jinsi inavyofanywa.
Mimi nilikuwa na kikosi kisichopungua watu kama 6. Tembo sisi tunaenda tunavuka hasa sehemu yenye usalama kufanya kazi sisi. Ila marudio kuna sehemu njia kuna hao maliasili wakikuona au ukionana nao unapoteza uhai. Yaani tunakuwa na tajiri anatutuma sisi kwenda kazi ya kwenda Selous kuiba tembo. Kwa sababu ya sehemu ya kwenda kufa na kupona, uwe jasiri. Pale sisi kwa nafanya kitu kimoja. Wengine wanapanda juu wanaangalia sehemu gani kuna matokeo yanakuja pale. Kwa sababu walikuwa wanatuua sana.
Jumanne Magembe, waziri wa zamani wa maliasili na utalii, anasema serikali ya Tanzania inapambana na ujangili katika kila nyanja.
What we do is we go for the guy who shoots, the guy who takes off the horns, the guy who transports them from the bush using motorbikes and bicycles, the guys who transfer it from the bicycles into large loads and take to town, and the baron in town who actually
Tunachokifanya ni tunamkamata mtu anayewinda na kuua tembo, mtu anayetoa pembe, mtu anayesafirisha kutoka porini kwa pikipiki ama baskeli, mtu anayesafirisha kutoka kwenye pikipiki kupeleka mjini, na tajiri mjini ambaye ndiye haswa anafanya biashara.
Mapambano ya ujangili Tanzania na tembo yako katika hali tete sana. Hivi sasa watu wanaojitolea kama Mubarak huenda wawe na vivutio vichache kusaidia. WWF hivi karibuni ilifuta misaada kwa eneo la wanyamapori la Tapika. Bila msaada zaidi, Mubarak anasema tembo ndiyo watakaolipa gharama.
Kwamba mwenzako unayemlinda anafanikiwa, wewe sio unailinda ufanikiwi. Kwa hiyo inafikia mahala kwamba mtu anaweza ukasawishika kwa vitendo vyake mtu, kwamba unaweza kukuta mwenzako ambaye yeye kaenda kuingia kwenye ujangili karudi kununua pikipiki, lakini bado wewe pikipiki unayotumia ni la jumuiya ambayo limeandaliwa kwa ajili ya kwenda kujitolea.
Mubarak anaangalia usiku ukiingia. Anasema haya ni mapambano ya kila mtu.
Na sasa tuangalie makala ya afya hivi leo. Tunakuarifu kuhusu afya ya akili. Watafiti wanaeleza kwamba msongo wa mawazo ni tatizo kubwa la afya na linazidi kuongezeka duniani. Imebainika kuwa baadhi ya watu wanaokabiliwa na matatizo ya afya ya akili hawapati msaada unaostahili, hali inayopelekea kukata tamaa na hata kuamua kujiua. Vijana kati ya umri wa miaka 15 hadi 29 nchini Kenya wamekutwa na visa vya kujiua. Hapa Uba Abdi anatuarifu zaidi kutoka Nairobi, Kenya.
For me, they do trauma therapy.
Miaka yake ya nyuma tangu utotoni, Valentine Nyakiere amepitia mengi si haba.
CBT, what? There are so Unajua, hii ugonjwa ni mbaya, unaweza fanya kitu hata kwa mwezi mzima na usikumbuke.
Amekuwa akiishi na maradhi ya akili iliyomtatiza kwa muda mrefu na mara nyingi kuandika kupitia mitandao ya kijamii anavyohisi.
You'll send me
Anasema familia yake haikujua ni kipi kilikuwa kinaendelea katika maisha yake.
Sikumbuki nikiandika Facebook. I don't remember. Hata suicide note niliandika. Sikumbuki nikiandika suicide note.
Na maisha yalivyozidi kusonga, ndivyo mawazo ya kutaka kujitoa uhai yalivyozidi kubisha hodi akilini mwake.
Ukiona mtu ameitwa psychiatrist, huyo ni mtu ni mwenda wazimu. So nilipoitwa psychiatrist walishtuka sana. Na lakini nikapewa matibabu nini, hawakufuatilia.
Hata hivyo, kulingana na mtaalamu wa masuala ya kisaikolojia, amelaumu jamii kwa kuwatenga watu wenye maradhi ya akili kwa kuwapuuza, kuwachukua ni kama wanafanya mzaha, na mjadala kuhusu watu wenye matatizo ya akili huchipuka punde tu mtu anapojitoa uhai.
Hakuna ile nafasi, that freedom ya kuzungumzia hii maneno, na ndio maana unapata ya kwamba watu hufika kama ni mwisho, kwa sababu hakuna the environment ya kuzungumza, ya kusema ni nini unawaza na kuwazua ni nini kinachokusumbua.
Mwanasaikolojia Janet Kuria vilevile ametoa wito kwa idara za usalama nchini Kenya, mtu anapojaribu kujitoa uhai hafai kupelekwa gerezani bali hospitalini.
Mtu amejaribu kujitoa uhai, amejaribu maybe kutumia kamba ikafail, ama kuruka ikafail, anaitwa polisi. Unaona, anapelekwa wapi? Kwa jela. Anahukumiwa juu ya kutaka kutoa uhai na kusema maisha si yake. Huyu mtu labda alikuwa na depression, huyu mtu labda alikuwa na magonjwa zingine, huyu mtu labda hakuwa anapata hiyo support, na ndio maana akasema enough is enough. So by the time unamrudisha sasa kwa jela, haisaidii.
Visa vya watu kujitoa uhai vinaonekana kuongezeka nchini Kenya, vikiwa vimechangiwa na mambo kama vile umaskini, ukosefu wa kazi, kubakwa na hata matumizi ya mihadarati, japo yote yanaweza kusuluhishwa. Hubbah Abdi, Sauti ya Amerika, Nairobi.
Makala ya afya inatufikisha mwisho wa Duniani Leo. Naitwa Mary Mgawe, tuonane kesho.